Okay, is me Focus Jewel, Focus Masaa, Focus Macheni, Focus Maheleni Heleni. Leo bwana nataka tupige story za kuhusu biashara, namna unavyoanza, namna unavyochanganya, namna changamoto zake, manufaa yake na vitu kama hivyo. Walio wengi ambao ni wakongwe, wengine wanatamanigi kurudisha muda nyuma ili awe ndio mpya anaanza biashara yake. Sababu hiyo yote inatokea vile unapokuwa usha study biashara kwa muda mrefu, unagundua mwanzo ulivyoanza ulianza kwa makosa mengi sana, yaani mpaka kufikia hapo umechukua muda mwingi sana kujijenga, kulitengeneza soko lako, kuwa na wateja wako kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unajikuta walio wengi tunatamani kwamba ningeanza mwanzo ingekuwa vizuri. Sasa sikiliza wewe ambaye bado uko mwanzo huko, ambaye hujaingia, ambaye umeingia ndio umeanza, na wewe ambaye ushaanza hujachelewa. Unajua biashara ina vitu vingi sana. Moja ya kitu katika kila sekta, kila idara, uzoefu ndo unamata. Hata kwenye ndoa, wewe huwezi kuwa mshauri wa ndoa fulani ukiwa bado hujaingia kwenye ndoa. Ni lazima uweze kuexperience yale maisha ya kwenye ndoa ndio uweze kuweza kushauri watu kuhusu ndoa. Kwa hiyo sasa hata kwenye biashara ukishaifanya kwa muda mrefu ndio unakuwa mwalimu, yaani unakuwa ushajua changamoto zake na angle zote za biashara. Kwa walioanza nyuma sana na tulioanza nyuma, biashara haikuwa na kitu ambacho kinaitwa kwa sasa digital marketing. Sasa hivi nchini kwetu digital marketing ni kitu kikubwa sana ambacho kinamata kwenye biashara tunazozifanya. Moja ya kitu ambacho ni waase ambao wanaingia au natamani kuanza biashara yako, ingia ukiwa unajua vitu viwili. Usidanganywe na mtu atakayekwambia hii biashara ina faida sana, muulize pia kuhusu hasara zake. Kila chenye A kina B, kila chenye moja kina mbili na kuendelea. Kwa hiyo lazima uzijue ABC za kila kitu unachotaka kukifanya. Kwa hiyo jitahidi kufocus kwenye biashara yako, uingie ukiwa unaijua. Kwanza ubongo wako useti kwamba naingia kwenye kitu ambacho kina nusu kwa nusu, kina hasara nusu, kina faida nusu, ili uingie umejipanga. Sasa unaingia kutatua ile changamoto ya hasara kwenye biashara hiyo, kwenye sekta hiyo, kwenye fursa hiyo, kwa staili ipi eh? Walio wengi ukianza biashara huwa tunaanza kwa pressure sana. Pressure namba moja, wengi tunaingia tukiwa tunatarajia kupata makubwa sana, na hiyo inatokana na kujilinganisha na wale waliokutangulia. Na mbaya zaidi, ukifungua biashara inayofanana na wenzako eneo hilo, utakuwa na kwanza wewe mwenyewe utakuwa unajichallenge sana, ili unavyoona wateja mwenzako anauza na wateja au anafunga mizigo mara kwa mara, wewe hufanyi hivyo, inakuwa inakukata sana. Yani unajikuta unaweza ukatamani ile duka lifunge, na kama huna imani thabiti, hiyo biashara yako itakusumbua sana. Unaweza kujikuta unatamani kwenda upande wa pili. Nikisema upande wa pili, tuna upande wa Mungu ambao sisi tunaenda kuabudu msikitini, kanisani, na upande mwingine wanasema wanaenda kwa karungu yeye, anaambia niangalizie hapi na kuaje, jirani yeye anapata wateja sana, mimi sipati, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ukiingia umejijenga kwamba naingia kwenye biashara kutakuwa na hizo changamoto, hutasumbuka. Changamoto moja wapo ambazo wengi wanazipataga, unaweza kuzipata kwa wateja wenyewe. Mteja anakuchallenge, anakwambia fulani mnamwona anafanya vile, fulani anakopesha, anatukopesha, ndio maana tunaenda kwake sana. Lakini ile ni mindset yako anakutengeneza, eh? Na walio wengi mnajikuta mnaingia kwenye hiyo system ya kuwakopesha wateja sana, na ukiwa unaanza ukaanza kwa staili kwa kukopesha wateja, kumbuka biashara yako iko hatarini sana. Wale wateja unawakopesha walio wengi watakukimbia, utagombana nao, watakuhama, wataenda sehemu nyingine. Utajikuta kila siku wewe unachukiza na wateja, utashinda kila siku umenuna, na wewe kazi yako ni kudai tu madeni. Wakati wewe biashara inakuhitaji uweze kufocus, uende mbele na vipaumbele viende mbele, wewe utafanya hivyo. Kwa hiyo sasa wewe unapoanza biashara yako, ingia ukiwa umejipanga kwamba naingia, kuna challenge na changamoto A, B, C. Kuna changamoto 1, 2, 3. Nifanyeje nipate faida, nifanyeje nisipate hasara? Ndio kitu cha kwanza. Ha?
Ukiniuliza mimi kitu ninachokipenda ni pesa. Of course hata wewe unapenda ni pesa. Tunafanya kila kitu kwa ajili ya kupata pesa. Tauza duka la urembo hivi, nitauza saa, hiyo yote natafuta pesa. Wewe upo ofisini unatafuta pesa, wewe upo kwenye ajira unatafuta pesa, uko wapi? Ni wote tunatafuta kitu kimoja, ni pesa. Baada ya hapo pesa zinatuletea vitu vingine baadaye. Kwa hiyo sasa tengeneza msingi sahihi sana wewe unapoingia kwenye biashara yako. Kipaumbele ikiwa ni kupata pesa nyingi, Kipaumbele wewe uweze kushinda vitu vingi ambavyo vinakuwa tunasema ni changamoto. Zile changamoto usizikimbie, ndio zinakufanya ukue na kukomaa, ndio zinakuletea uzoefu, zinakufanya ulijue soko vizuri. Moja ya soko kulijua, kwanza jua unataka nini. Naingia kwenye biashara nataka nini? Ndio maana kuna video zilizopita nyuma nilielekezaga kwamba biashara, kuna wanaoanza biashara wanaingia kwenye biashara kwa milango mitatu. Nilisema kuna tunaingia kwenye biashara sababu ya njaa. Yaani nikisema njaa, tumeingia kwenye biashara kama sehemu ya kutatua shida zetu, kama sehemu ya kutimiza ndoto zetu. Mlango wa pili nikasema kwamba watu wengi wengine wanaingia kwenye biashara sababu ya mkumbo, au ameona watu wanafanya, au familia yake tangu mwanzo walikuwa wanafanya biashara, kwaona yeye amerithi kile alichokikuta. Mlango wa tatu ndio hawa tunasema yeye alisoma sekta upande wa elimu, aliposoma alisoma mambo ya biashara, alisoma mambo ya fedha, katamani na yeye afanye biashara kwa sababu ni professional wake, amesomea, ana ujuzi wake. Hivyo nilivyoelezea kwenye video za nyuma. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye biashara challenge zinazokuja zikukuta, mfano kuna ile tunasema unafungua duka, mwanzo kabisa biashara unapata changamoto. Kuna baadhi ya biashara mpaka uanze kuona faida yake, zingine zinakuchukua mwaka, zingine miezi mitatu, zilizo nyingi zinaanzaga miezi mitatu sababu ya zile cost na vitu vingine, na zingine zinakuhitaji, zingine zinahitaji mpaka miaka 5. Sasa kama hujui, unaingia kwenye kitu ambacho ni giza, yaani wewe miezi ya ile ya kwanza utaingia kwenye lawama. Kwa hiyo sasa moja vitu vingine ambavyo vinatakiwa vistudy kwenye biashara yako unapotaka kuianza, jifunze pia biashara hii inaanza kulipa baada ya muda gani, ili wewe uingie ukiwa na matumaini. Hizi changamoto zisikuyumbishe, zisikufanya mpaka utamani kwamba nimekosea chaguo langu kuingia kwenye biashara hii, kwani ningeanza kwenye biashara ile. Lakini ukilijua hilo kwamba mimi naingia kwenye biashara ya urembo mpaka baada ya miezi mitatu ndio nitaanza kuona biashara ikianza kulipa na kuingiza. Na kingine tena, uistadi biashara yako, utaanza kujulikana baada ya muda gani? Ndio hiyo sasa tunakuja kwenye njia za kujitangaza. Tunajitangaza kwa njia mbalimbali. Njia mojawapo kujitangaza ni digital market, au njia nyingine ya kujitangaza tunasema mabango yanayotembea, kutafuta influencer na vitu vingine, kufanya kuliweka duka lako au ofisi yako sehemu ambapo inaonekana ya wazi, yenye mpito wa watu wengi kwa muda mrefu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ukivijua hivyo vyote utaingia kwenye biashara ni tofauti na unaingia kwenye kama kubatisha. Yaani wewe unaingia shabaha yako ushailenga kweli kweli, yaani kwamba hii haiharibu, yani inapolenga ni pale pale, yani haitapinda. Mfano, toa mfano kama biashara yangu, kitamani nikushauri kwenye biashara yangu hii ya urembo ya saa, hereni na cheni na pete. Mfano hii biashara ina engo mbili au tatu za kujipromote yenyewe. Kwanza ni biashara inayoipenda sana, ina wivu, inahitaji iwe sehemu inaonekana, ipewe kipaumbele. Ikipewa kipaumbele iwe sehemu ambapo wewe mteja unapopita aione, mtu yote anapopita aione. Na kwanza ni biashara ambayo inapenda usafi, inapenda ing'ae, uijali, itakuhitaji uwe na taa za kutosha na vitu kama hivyo. Vitu vingine itahitaji uitangaze na kuibrandi kwenye social network, social media, uweze kuipromote kwa muda mwingi ili uweze kutengeneza upate wateja waifahamu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo walio wengi kwenye biashara nyingi zina hizo engo, inatakiwa ingie kwenye kila kitu ukiwa unajua engo yake ni ipi, kwamba naanza hii biashara napataje wateja, naanza hii biashara changamoto zake ni zipi, naanza hii biashara miko yake ni ipi, naanza hii biashara inatakiwa nianze na ukubwa upi. Kuna baadhi ya biashara ukianza kwa mtaji mdogo haitakulipa.
Inahitaji uwekezaji mkubwa ambao wewe utakuhitaji uwekeze pale. Na kuna biashara zingine zina engo zote, zinaanza kuanzia zero mpaka matilionea kuianza hiyo biashara. Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara yote au unaposhawishika hapo, unapojishawishi au unapotamani kuingia kama sehemu ya kutatua shida zako, study hivyo vitu. Wengi wengi sana wameingia kwenye huo mlango hawajui hivyo vitu. Unajikuta akikutana na dhulba, akiwa ni yule aliingia kwenye mlango wa kwanza kwamba naingia kama sehemu ya kutafuta kukizi njaa, utajikuta muda wote kwa mwanzo analani kwenye kuendesha ofisi yake, duka lake, kwa kupata hasara sana. Lakini hiyo yote ni sababu alikuwa hajajua zote target. Ukizijua target zote wewe ni rahisi. Ukikutana na changamoto unajua ni swala la muda, ni sehemu yake ya hii biashara, huwa ina hizi changamoto kwa mwanzo. Kwa hiyo unaingia kwenye biashara ya nguo, lazima ujue unadili na watu gani. Unataka kudili na wasanii, watu famous, Unataka kudili na watu wa aina hii, rika hii na sehemu hii, vyote vijue. Ukishavijua ndio unaingia unaitafuta ile soko lako vizuri. Ukijua hayo, biashara ni rahisi sana. Yaani vinginevyo yatokea kutokea ambayo tunasema ni nje ya boksi. Tunasema ni kile ambacho hujakitarajia. Wewe ushafanya sehemu yako kwa asilimia nyingi, lakini imetokea hivyo ilivyotokea. Lakini nakuhakikishia kitu chochote kile au biashara yote ile, ukiingia ukiwa unajua hizi changamoto nilizokuhadisia na hizi engo na haya masharti yake, ni rahisi sana wewe kuingia na kufanya biashara na utaipenda. Walio wengi biashara mnaipenda sababu mmeingia, kuna baadhi ya vitu mlikuwa mvijui. Vikija kutokea kuwatokea kwenye biashara, mnajikuta sasa wewe unaichukia biashara sababu hukuvitarajia, hukuwahi kuambiwa. Unakuja unatamani unaambiwa labda Kariakoo ni sehemu nzuri sana kwa kufanya biashara, njoo tafute frame. Unakuja Kariakoo unakutana na wanakwambia nataka utoe kilemba. Hujawahi kuambiwa masuala ya vilemba, inajikuta inakunyongonyeza sana, unaishiwa nguvu, unafanyaje sasa biashara? Mara kuna vilemba, mara kuna nini, hukuvijua. Lakini ukifanya survey ya vitu vyote hivyo ukavijua, ni rahisi sana, wewe hutahangaika. Yaani wewe unaingia, unaweza kusema umeingia kwenye biashara ukiwa kama mkongwe, yani umeingia umeteleza direct. Kwa hiyo sasa nikusihi sana unavyotaka kujistadi biashara yote ile, cha kwanza nimewambia soma location, ijue aina ya biashara yako unayoitaka kuingia, ina hasara zake na faida zake, miko yake, taratibu zake na kiwango na kianzio cha mtaji wake. Ukivijua hivyo ni rahisi sana. Cha pili, study hiyo biashara yako kwamba inahitaji location. Cha tatu na cha nne na vingine kuendelea, study pia uijue kwamba biashara yako inahitaji kutangazwa kwa staili ipi, digital market au kawaida au kwa staili zote mbili. Ukivijua hivyo vyote, unaingia wewe ushaandika mkakati wako mzuri. Ukiingia wewe unaenda kunyoosha tu, ujue pia namna ya kuipanga faida zake, kosti zake za uendeshaji wa biashara uijue. Yaani ukijua mtaji pia ujue na namna ya kuiendesha, kosti zake zinataka ziendeshwaje. Kama ukishavijua hivyo ni rahisi sana kuingia kwenye biashara. Na ujue pia una target soko la watu wa aina gani, rika, jinsia, watu wa sehemu fulani, wa eneo fulani. Ukishajua hao ni easy sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaingia ukiwa kama mkongwe kwenye biashara, sababu vitu vingi umevistudy, na usivisome ukiwa ndani. Moja ya changamoto nyingine, watu wengine mnapenda kusoma vitu mpo ndani. Fika site, mfano nataka kustudy biashara ya urembo, njoo dukani, fika dukani, nitembelee nikusaidie, njoo angalie namna tunavyofanya. Unataka kujifunza biashara fulani, fika eneo lile biashara uziangalie. Kwanza uangalie namna maduka alivyoweka, namna alivyopanga mzigo, namna anavyouza, namna anavyofanya, mwingiliano wake upoje, uvijue, yani uangalie na maduka alivyoweka, location zake. Baada ya hapo uje ufanye mapinduzi sasa, kwamba wao wanafanya hiki na hiki na hiki, wanafanya hivi na hivi na hivi. Kwa sehemu yangu nahitaji kufanya hivi na hivi. Nahitaji kufanya vile na vile. Vitu ambavyo vitakupelekea wewe kuingia kwenye stadi mzuri. Mambo kama hayo. Juma, niangalie vitu kama hivyo kwenye biashara vinahitajika sana, uwe makini sana.
Upate hata mtu anayekuelekeza. Mfano hapa saizi angalia huku au niangalie wapi, vitu kama hivyo uweze kujua. Usipate mtu ambaye atakupeleka kwamba biashara ni huku, unaangalia saidi hii ubavuni kwako tu, kumbe kuna engo nyingine itakuwa huku ubavuni, angalia dakika 5 mbele, angalia dakika 2 huku, angalia engo zote za dunia uweze kuziona, uweze kuziangalia ili kupata fursa. Walio wengi unakuta hawafanyi hivyo, anakushauri tu bwana, hii biashara inalipa. Yaani ukiingia hii biashara unapiga hela, faida ni nusu kwa nusu. Biashara ya urembo unanunua kitu 2000 unapata 2000. Hajakwambia kwamba kuna kosti za kuendesha ofisi, kuna kosti za kuendesha vitu hivyo. Hiyo faida unayoipata unaipataje? Watu hawajakufundisha namna kufanya hesabu ili upate faida, huvijui. Unaingia tu unajua naenda kupata nusu kwa nusu. Dakika ya mwisho ukifanya hesabu sasa unajikuta faida uliyoipata, yani hujapata faida, hujapata loss, upo katikati. Yani maana yake unapiga mark time na ukiteleza kidogo unaingia loss. Na ndio maana watu wengine wanastudy biashara vizuri kugoma ili asije akachukua hela ambayo haipo kwenye ule mzunguko ili kuiongeza kwenye mzunguko ili kuendesha ofisi. Yaani mfano unakuta watu wameingia kwenye biashara, si ndio? Hiyo biashara uliyoingia inakudimandi na kukuguide, mzunguko uliopo hauwezi kuendesha ofisi, inahitajika hela nyingine ya pembeni, yaani uichukue ili kuongeza kulipa, kuendesha zile gharama za ofisi, kulipa kodi, kulipa mishahara, unaitoa nje, wakati natakiwa biashara uistadi kabisa mwanzo mwisho, ili ukiingia yenyewe ijilipe, ilipe mishahara wafanyakazi, ilipe kodi ya pango, ilipe kodi za serikali, ilipe kodi za umeme, ikulipe na wewe, na itengeneze faida na ikue yenyewe, vitu kama hivyo. Sasa wengine anafungua biashara, pesa aliyoweka kama mtaji kwenye biashara hiyo ambayo tunasema ni mtaji wa eneo, mishahara na vitu vingine ambavyo ushavifanyia zile hesabu. Sasa unajikuta badala ya biashara yako ikue ili ifanye vile vitu ulivyovianzisha, baadaye na kudai kutaka kutoa hela nje ili kuja kulipa watu waendelee ku survive. Ni kitu ambacho ni kigumu. Na kitu kingine ambacho nawashaurigi wafanyabiashara, kuna muda unapata changamoto. Changamoto zipo. Changamoto zipo, huwa zipo zinazotokea. Mfano unajikuta wewe changamoto yako uliyoipata, ofisi au kampuni imeanza kuporomoka, imeshuka kiuchumi, kimauzo, inafilisika. Kuna muda na kuhitaji ufanye maamuzi magumu. Maamuzi magumu itakapokufikia kupunguza watu kwa ajili ya kupunguza cost. Fanya hivyo ili uweze kusurvive. Maana yake biashara ikifa, hata wale waliowepo, wale wengi waliokuwepo watakosa wote na utakosa. Lakini ukipunguza ukabaki na wachache kwa ajili ya kuendesha cost na gharama, itakusaidia. Hata ikikubidi kuhamisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ili kubana matumizi, fanya hivyo. Lakini uwe umeingia ukiwa unaijua. Wengi wanaingia wakiwa hawajazijua, na wengine sasa wanajikuta inakupelekea mpaka unapodondoka ndo unataka sasa kukimbizana. Yaani ushaporomoka ndio unakimbizana, unataka ukachukua mikopo benki, na kuhakikishia hiyo mikopo unaenda kuchukua ukiwa ushadondoka, inaenda kukumaliza, inaenda kumaliza vitu ambavyo kwako vilikuwa ni mdhamini, inaenda vyote kuisha, dhamana zako zote zitauzwa kwa ajili ya kulipa au marejesho, hutaweza. Haya, kitu kingine, biashara kuna muda inakupa wakati airtime nzuri, inakupeleka unakuwa top. Unakuwa uko kwenye engo nzuri, yani wewe unapiga biashara unajiona uko vizuri, una relax. Wakati una relax, kumbuka chochote kile, unapofikia stage ya kurelax na kutulia, ndio wakati wewe unaenda kwenye anguko. Tunaenda kwenye anguko. Ukienda kwenye anguko utajikuta unaporomoka bila kujua. Yaani wanasema muda una relax ndio kipindi kigumu kinakuja kwako. Sasa kwa hiyo jitahidi unapokuwa umefika kwenye ile ahueni, unasema nimeingia kwenye ahueni, endeleza juhudi, pambana, usichoke. Ni mengi sana kwenye biashara. Kwa haya machache naamini kwa hiyo unahitajia kuanza biashara au ushaianza kwa udogo, changamoto hizo kama hujazipata au ushazipata, amini ni sehemu ya biashara, na ikitokea zitakuja nyingine mpya na hizo, maana tunasema kila mmoja na mtihani wake kwenye biashara. Ni mingi sana, nikisema nihadisie hapa nikuelekeze hapa ni darasa refu sana.
Utaingia hapo, utashare na mimi, unaweza ukaweka comment kwenye video hii unaitazama, umejifunza nini au ni kipi kiongezeke watu wengine wajifunze kupitia comment yako kuhusu biashara, au ni nini unakihitaji nikizungumze kuhusu biashara, ni ushauri au ni nini, ni cheki kwenye biashara yote. Uzuri biashara zote mifumo inafanana. Yaani mifumo inaingiliana na kufanana, utofauti wake tu ni kule zile bidhaa unazozifanya au aina ya mikimbio unaifanya, lakini formula za biashara zote, formula zote za biashara zina nani, zinafanana. Kwa hiyo make sure umeyajua hayo mapema, itakusaidia. Cheki hapo, usiache kusubscribe account yetu hii ili uweze kupata video nyingi, upate elimu nyingi, na usisahau kushare na watu wengine waweze kujifunza kupitia hii video, maana ni tuna wimbi kubwa sana la watu ambao wanaingia kwenye biashara wakiwa hawajui biashara. Naamini biashara isikutese kama ilivyo sheria. Sheria inasema kutokujua sheria si sababu ya wewe kutokuadhibu. Ukivunja sheria hata kama hujui itakuadhibu, lakini nakusihi sasa usifanye makosa kwenye biashara isije kakuadhibu kama kitu ukijui. Naamini ukajifunza biashara kwanza, sababu elimu tumezitoa, itakuwa rahisi wewe kuifanya biashara vizuri, kwa engo nzuri, kwa mapinduzi tofauti. Usijilinganishe na wengine, itakutesa sana. Sema wewe ni wewe, anza wewe kama wewe na anza ulichonacho. Usingojee vingi katika kuanza ndio uanze biashara yako. Hata ulichonacho kidogo, una nini mkononi mwako, anza nacho hicho my dear. Basi is me Focus Jewelry. Nikutakie wakati mzuri na wakati mwingine endelea kutembelea channel yetu hii. Tutakuwa tukiweka video mbalimbali. Tunatoa elimu za biashara, elimu za jamii, na maisha ya kila siku tunakuwa tukiziposti. Pia tembelea kwenye social network zetu za Instagram, kwa jina hilo hilo Focus Jewelry, focus_jewelry, utatupata kwa wakati wote. Pia tunafanya biashara kwa wakati wote, kwa jumla na rejareja. Kwa hiyo unaanza biashara ya urembo, karibu sana kwetu, itakusaidia sana, utafanya biashara vizuri mno. It's me. Ciao.